Na kuya mtujenge nasalimia bamambre ya grupe. Huyo ni Karoti Notable Niganga mwana weru ndi patanishi. Nikasema ya kwamba leo nisalimie mambre yote kwa hii group. Nimefuata audio kwa siku mbili tatu, wiki, mwezi, nilikuwa sijungumuzi kwa hii grupe, lakini nitaka nisaidie grupe zote za Republic, grupe zote za Uvira, Fizi, Mwenga mpaka na Minembwe. Karoti nilisema ya kwamba nimefata audio mingi za wazalendo swandiza wakiongea ke banatetea raia na kuipigania wakati wanaisumbua na kuipora. Kasema nitoe confusion mu watu. Audio mingi zimezunguka sana, wamesema ya kwamba wako Nyangezi, wako Kalunga, sijui wako wapi, wakidanganya raia. Sisi kama M23 AFC hatutaki kuchokoza binadamu wowote na hatutaki kupiga vita yoyote. M23 AFC haiko tayari kupigana vita, meiko tayari kuzungumza, tuwe pamoja, tujenge nchi. Wakiwa Bunagana mlienda kuwachokoza mkapoteza kiwanja. Wakiwa Kiwanja mlienda kuwachokoza wakapoteza vijiji vyote. Wakiwa kwa ile vijiji mlienda kuwachokoza mkapoteza Minova. Wakiwa Minova mlienda kuwachokoza mkapoteza Goma. Wakiwa Goma mkawachokoza mkapoteza Kavumu. Mkiwa Kavumu mkawachokoza mkapoteza Bukavu. Mkiwa Bukavu mkawachokoza mkapoteza Kamanyola. Mkiwa Kamanyola mkawachokoza mkapoteza Katogota. Nataka niseme ya kwamba milima yote ya kuanzia Nyangezi, Kalunga mpaka Trois Antennes mlikuwa mna circule na kuwaacha mtafute fasi ya kukula kachakula mbuguze wa ndugu zenu, lakini mkalewa madaraka, mmekuja kutuchokoza. Kuanzia sai tunaanzia Kalunga, Nyangezi, Trois Antennes mpaka mpaka wa Kaziba, hakuna mzalendo na aliyepona iko Kaziba, na tunakuja huko. Nikasema ya kwamba niliwaomba kitu moja, watu wa Luvungi, watu wa Sange, watu wa Uvira, watu wa Fizi, watu wa Baraka, tulieni. Ama 23 AFC iko kwenye hivyo vijiji vyote nimetaya, na iko hapo kwa hali ya kutetea raia na kuikomboa katika vita ya imagination mko ndani. Leo FARDC mwisho wake ni Kalemi, wanasiasa mwisho wao ni Kalemi, walikimbia kwa province ya Sud Kivu, hawapo tena na hawatarudi tena. Nikasema ya kwamba tumesikia yote mnajipanga, shetani wadanganye watu wa Luvungi, shetani wadanganye watu wa Sange, shetani wadanganye watu wa Uvira, shetani wadanganye, muje mjikute kwamba mnakuja kuingia Katogota, Luvungi, Sange, Kiliba itakuwa haiko tena, na hiyo ikipotea tayari Uvira inakuwa mashakani. Kaeni chini mjifikirie, serikali ya Tshilombo haiko tena Sud Kivu, Nord Kivu. Yenye nabakia ni banditisme, na hatuwezi kukubali vijana wetu kuuawa kila siku. Kubalini kukaa chini, mwenye kuweka silaha aweke, na mwenye kuja kujiripoti ajiripoti awe serikali, na mwenye hataki tutatumia nguvu kwa mbinu zote. Mumepoteza milima, mnabaki na route numero 5. Shetani awadanganye watu wa Luvungi kwamba mnakuja Katogota, tayari tunakuja na Luvungi mtapoteza, Sange mtapoteza, Lemera mtapoteza, Kiliba mtapoteza, mpaka Kawizi tunapiga fre. Nataka niwaambie kwamba M23 AFC haiko pale kwa kupiganisha watu wala adui kwa hali ya kupoteza wa ndugu zetu na mali yao. AFC M23 iko pale kulibere watu mentalite, spirituellement, physiquement, kutosha watu mu esprit diabolique na mauvaise gouvernance. Mwenye atapenda kukolabore huyo anapenda amani, na mwatajidanganya kenye kitatokea mtakikamata na mikono mbili. Huyu ni Karoti Notable Nigang mwana weru, mwatapata audio aipeleke. Narudia, kuanzia Kalunga, Nyangezi, Trois Antennes mpaka mpaka Kaziba hakuna mzalendo, na hawezi kukanyaga na hana njia na hata fika na hata rudiaka tena. Muache kudanganya diaspora, mnaikula pesa, mnawasumbua, wanatumia pesa, mkipiga ngoma kwamba mko kwenye vita wakati ni uongo. Ni Karoti Notable Niganga mwana weru ndi.